Halmashauri ya wilaya ya Tarime, ukiacha fedha zile za CSR ambazo na tunafuatilia pia namna ambavyo zinapatikana, tunapokea takriban kama bilioni 5, 6, 7, ukiongeza na mapato ya ndani, halmashauri yetu inacheza na karibu bilioni 10 mpaka bilioni 11 kwa mwaka. Lakini kweli kwamba unaweza ukataja fedha kwa maana ya kuzitamka tu, lakini ukienda kwenye maisha halisi ya watu wetu bado tuna kazi ya ziada ya kufanya. Kuna maeneo watoto wetu wanakaa chini bado, kuna maeneo tumeshindwa kuchimba hata visima, hata nyumba zinazojengwa hata walimu wetu pia hawana nyumba. Kwa hiyo bado kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mimi nikafikiri nitaendelea kutafuta fursa zingine za kuwawezesha madiwani wapate uelewa wa kutosha waweze kusimamia. Sifa zetu sisi wanasiasa ni kujua kusoma na kuandika kama sehemu ya maamuzi. Ukisoma sheria ya serikali za mitaa inampa majukumu makubwa sana mheshimiwa diwani kuamua dhidi ya maendeleo. Soma katiba ibara 145 ambayo inaanzisha serikali za mitaa, alafu nasoma katiba ibara 146 inataja majukumu ya serikali za mitaa. Na ndio maana wakati baba wa taifa alianzisha, lakini baadaye akaja akafuta na akaona hatuwezi kwenda mbele, karudishwe tena. Lakini ukisoma ile inampa mamlaka makubwa kama diwani ndio msimamizi wa miradi ya maendeleo kwenye kata yake. Lakini baraza la madiwani ndio wenye halmashauri yao. Sasa shida inakuja, una diwani ambaye sifa yake anapaswa kujua kusoma na kuandika. Ndio sifa ya kwanza. Kama utakuwa na degree, utakuwa na diploma, hii ni ya kwako, lakini sifa ni hiyo. Lakini anayekusimamia mtaalamu wako. Kwa mfano hapa Tanzania sasa hivi wakurugenzi wengi atakuwa na degree moja au mbili, wengine ni madaktari. Kwa mfano katibu mkuu wa TAMISEMI Profesa Shemdoe alikuwa mkurugenzi wa halmashauri. Sasa angalia mahesabu, una mkurugenzi ambaye ni profesa, ni daktari wa PhD, acha medical officer, ni mtu ambaye ana masters na first degree au ana diploma, ana advanced diploma, na amefanya kazi, ni mzoefu. Amekaa kwenye halmashauri kwa miaka 10, 15, wengine mpaka 20. Alafu sasa ndio mnakuwa mnajenga naye hoja na madiwani ambao hawana semina, hawakusoma sana, hawana exposure. Baki nitakiwa mdiwani anapokuwa anafanya maamuzi kule Tarime, au anajua hivi wenzao wa Msalala waliamua nini, huwa unafanyaje? Maana yake inatakiwa kuwa na semina za madiwani, kuwa na mafunzo kwa madiwani, kuwa na ziara za madiwani kukagua miradi ya wenzao. Kama hizo kwa mfano Uviko imepelekwa nchi nzima. Hivi ukiacha taarifa za kuambiwa, hivi Tarime uliposimamia ndivyo ulivyosimamia Mbeya, Kyela, Songwe, ndivyo kweli? Je, wanakutana? Wanapata uzoefu kushare? Sasa hayo na yenyewe pia of course inahitaji gharama, lakini vitu ambavyo vinasaidia kuwajengea uwezo. Kwa hata kama sio msomi lakini akiwa na uwezo mkubwa anaweza akawa na hoji. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni namna ambavyo tunapotaja fedha, watu wakiona waone kwamba watu wetu wanafanana na fedha ambazo zinatajwa. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Haki Rasilimali. Mimi hata tulikuwa hatukuwahi kukutana nao, nilipiga tu simu baada ya kupata taarifa kwa Mheshimiwa Idi wa Msalala, na kwa kweli waambie ofisini tunashukuru sana kwamba kutupokea, na tuliongea kwenye simu mpaka mkaja kufika hapa. Katika hali ya kawaida nitakiwa nisafiri nije Dar es Salaam, nije ofisini kwenu tuonane na nini, lakini kwa sababu tunakufahamu na hii ni kazi yetu, mmetupa ushirikiano wa kutosha, hongereni sana, tunashukuru sana. Kwa niaba ya wenzangu naomba niwashukuru kwa utayari huo. Lakini anayeshukuru manake anaomba. Yeye wenyewe mmeona namna ambavyo tulikuwa na changamoto ya muda. Nitaomba basi ikiwapendeza katika vyanzo vyetu vya mapato, hata kama sio kuja Dodoma, mahali popote, iwe Mwanza, iwe makao makuu ya mkoa, tunahitaji mtusaidie kwa maana ya uelewa na mambo mengine mtambuka ya usimamizi wa miradi. Mheshimiwa madiwani, tunafika mwisho wa section hii. Mimi ninavyoamini kwamba hapa sio mwisho wa semina, hapa ni mwanzo wa semina. Tutaomba tutaendelea kuwa tunapeana ushirikiano, kwa sababu tunajua kwamba ukiwekeza kwenye uelewa tutatumia gharama ndogo kuboresha miradi yetu vizuri. Na hata hoja zetu unaweza kuona unachukua muda mwingi sana kwenye vikao kwa sababu uelewa ni mdogo. Lakini kama jambo nalielewa, unapewa kablasha, unasoma kablasha, unachangia mara moja, watu wanaazimia, mnasonga kwenda kwenye utekelezaji. Hawa niliowaomba pia wafanye kitu kinaitwa monitoring and evaluation, ufuatiliaji na tathmini ya miradi. Unawezaje kujua kwamba kweli hapa milioni 50 inaonekana, kile ambacho tunaita value for money, thamani ya pesa? Unawezaje kuona ni vitu gani vya kuzingatia? Hiyo na yenyewe pia walikuwa wameandaa kwenye package yao kwamba tuna miradi hapo unazungumza bilioni 3 tumepitisha juzi, lakini tuna fedha zingine karibu bilioni 6 za mapato ya ndani.
Kwa pale halmashauri kwa sasa kuna fedha inazunguka takriban bilioni 11. Kwa kila diwani atakao akasimamie, akague matundu ya vyoo, akague nyumba za walimu, angalie miradi ya maji, miradi yote kwenye kata ni ya kwako. Je, una uwezo wa kukagua kweli? Au unaenda kuangalia unaondoka? Unaweza ukatathmini kweli? Kwamba je, tukiambia kwamba darasa ni milioni 20, unajuaje kama milioni 20 kweli imetosha? Kwa hiyo na yenyewe pia ni sehemu muhimu sana ambayo inatakiwa tusaidie uelewa. Lakini jambo la mwisho, mimi nashukuru kwamba tumekutana hapa. Nina imani kubwa sana na nyie. Madiwani ndio wanakaa muda mwingi sana kwenye halmashauri na kila mtu hapa anakata. Kuna madiwani vitu maalum na watarafa. Miradi ile ni ya kwenu. Kwa ratiba ya wabunge, mbunge kama anakuja hapa mwezi wa tatu kwenye bunge, bunge hili linaisha mwezi wa saba. Kwa takriban miezi mitatu minne wabunge hapo majimboni. Lakini la pili, hata miradi ikitaka kuja kwenye halmashauri kwenye bunge inaanzia kwenye kata zenu. Kwa maoni yenu ndio bunge tulipokea, tukaenda kwenye halmashauri, tumeleta hapa bungeni, imeshapitishwa bajeti. Na tarehe 14 na tarehe 24 tutapiga kura ya bajeti ya serikali ambayo na miradi ile ambayo mlipitisha kwenye halmashauri wakati sisi aidha tupo au hatupo. Kwa maana yake diwani anafanya kazi kubwa sana. Nataka niwaahidi kwamba katika bunge ambalo naendelea, nikipata fursa, yale madai ambayo nimesikia sikia mnasema ya maslahi ya wabunge na madiwani, posho, nitalisemea hilo. Na nashukuru kwamba mabunge wenzangu wameanza kulisemea. Nimeona clip kadhaa. Kwa na mimi naunga mkono wale wabunge ambao wanaendelea kuwasemea madiwani waongezwe posho au tuhame kutoka kwenye posho twende kwenye mishahara. Hilo tutalifanyia kazi, tutalisemea ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Kama madiwani wanafanya kazi kubwa sana kwenye maeneo ya kata zao na eneo la utawala. Na bahati mbaya unajua hata kata zinatofautiana. Ukichukua mtu kata kubwa, tuna kata pale kubwa sana, hata Kibasuka ni kubwa. Kata ya Bumera ni kubwa sana. Nyingine ipi kubwa zaidi kwenye halmashauri yetu? Goronga, Kibasuka tumesema ni kubwa kuliko zote mpaka Mto Mara kule. Anyway, tunajua kuna changamoto. Hoja iliyopo kubwa sana ni kwamba na hili wazo la madiwani nimeona nazungumza kwenye mitandao karibu kila kona ya nchi. Na hata hivyo ukipitia vile viwango vya posho ni viwango ambavyo ni siku nyingi sana havijawahi kufanyiwa review. Sasa Mheshimiwa Rais ameshaanza kupitia mishahara ya watumishi, nimeona ameangalia posho, tumeangalia pia namna kubana matumizi ya serikali, jambo jema sana. Lakini nadhani eneo hili pia ambalo ni sehemu kubwa sana ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi wakati wa kampeni. Kwa sababu mbunge anaweza kufanya kampeni kwa mikutano na hadhara, lakini diwani anaweza kaenda kwenye kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Kwa hiyo inabidi awezeshwe. Lakini baada ya uchaguzi, fedha zote ambazo tunapitisha hapa, serikali imeleta bajeti ya shilingi trilioni 31. Hizo zote zaidi ya 90% zinaenda kwenye halmashauri. Halmashauri ambao ndio walipo madiwani wazisimamie. Lakini namna kupata hata usafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, namna ya kupata posho ya kujikimu kidogo ni changamoto. Nafikiri serikali hili tutaishauri ilione kama ni jambo muhimu, jambo zito, na lipewe uzito unaostahili na lifanyiwe kazi ikimpendeza Mheshimiwa Rais, ili angalau maslahi ya madiwani yaweze kuboreshwa, wafanye kazi kwa amani. Inakuwa ngumu sana, unachukua mtu unampa bilioni 6 hizi hapa simamia, alafu yeye mwenyewe cha kwake muda hakipo kidogo, ni changamoto. Kwa hiyo tutalisemea tu namna ya kulifanyia kazi.
Ambao tutajifunza mambo mengi ambayo hatukujifunza leo. Na mimi Mheshimiwa Mbunge, tunakuahidi kwa yote tuliyoongea hapa, sisi kama madiwani wa Tarime DC tutayafanyia kazi na tutasimamia miradi yote ambayo tumepata na CSR hii ambayo ilikuwa inasumbua kwa muda mrefu, lakini sasa tunazuiwa na watu baadhi. Sasa kwa kuwa tumepata mafunzo, na kabla tujapata mafunzo tumeshapitisha era bilioni 5.7 kwa ajili ya kazi. Tutahakikisha tunaenda kuzisimamia sisi madiwani kwenye kata zetu, na zitafanya kazi na miradi itaonekana. Na mimi namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kazi kubwa ambayo anafanya ndani ya Tanzania nzima na wilaya yetu ya Tarime Vijijini. Wilaya yetu ya Tarime Vijijini tumepata miradi mikubwa sana kutoka serikalini, na kweli sasa hivi tunaisimamia. Kwa mtu atakayesema kwamba kwa kipindi hiki Ambacho Chama cha Mapinduzi kimepata nafasi kwa wilaya zote kwamba kazi haijafanyika, kazi inafanyika. Tarime Vijijini kazi inayofanyika haijawahi kufanyika kutoka yani miaka yote. Mimi kwa mwaka huu, kwa uongozi huu wa miaka 5 hii ambayo tumeanza nayo sisi wilaya Tarime Vijijini, kazi tunayofanya ni kubwa na kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Na mimi atakayesema wananchi wote kwamba kazi haijafanyika, hao ni waongo ambao wanapoteza wananchi. Kwa kweli mimi nilichokuwa naomba waheshimiwa wetu wa bunge wa wilaya Tarime Vijijini na Tarime mjini na viti maalum ambao tunao waheshimiwa, mshikane pamoja tufanye kazi. Na mimi ningependa sana kwa mtu atakayeleta marumbano ndani ya wabunge wetu, kwa kweli huyo lazima tutamkemea ili tuweze kufanya kazi. Tarime tuko salama, mkoa wa Mara tuko salama. Kwa viongozi wote watakao kuja kuvuruga mkoa wa Mara na wilaya zetu, lazima tukatae hilo na tupinge. Hatutaki kuvurugwa mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara sasa hivi katika kazi tunayofanya, siku ambayo rais ataingia kwenye wilaya zetu kama wilaya yetu ya Tarime Vijijini, atashuhudia mwenyewe kazi inayofanyika ni kazi nzuri, na lazima tuende na rais na lazima tumtangaze rais wetu kwa kazi nzuri na miradi mingi ambayo imeingia kwenye wilaya yetu. Mimi nacho kuomba mheshimiwa mbunge, tumefika hapa, madiwani wote umetuona, hakuna diwani ambaye amekosa kwa ajili ya semina hii. Na hii semina ukitaka kujua kwamba madiwani wanapenda wilaya yetu ya Tarime Vijijini, wangefika wengine wakose, ndio ungejua kwamba waipenda, lakini wote wamefika, hakuna mtu ambaye hakufika na amesikiliza, na semina tumeipata vizuri sana. Kitu nachowasisitiza, tuwe na umoja. Na unatusemea bungeni, waheshimiwa wetu mnatusemea, tunasikia vizuri sana, hakuna mtu ambaye asikii. Sisi tunasema kwamba muendelee kusema, yani muendelee kusema kitu kinachotakiwa. Lazima ukiwa bungeni usemee wananchi wako. Usiposemea wananchi wako, unataka kumsemea nani? Kwa kazi unayofanya Mheshimiwa Mwita Waitara na Mheshimiwa Gati ni kubwa sana, endeleeni, wala msiwe na wasiwasi. Sisi tuko nyuma yenu, lazima tuwasikilize na tufanye kazi.